Sayyidul Arabi wal Ajam wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd. Tukiwa tunaendelea na darsa zetu za maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, leo tuko katika sehemu ya pili. Awamu ya kwanza ya maisha ya Mtume ni maisha yalikuwa wakati amezaliwa mpaka anafikia takriban ule umri wa miaka 40. Maisha haya tuliona kama tulivyoona, na sasa tunakwenda maisha ya pili ya Mtume wakati tayari ameshakamilisha umri wa miaka 40 kuendelea mbele. Tukisoma maisha haya ya Mtume anasema min hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kutokana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, badu nuzulul wahyi, ulianza kuteremka wahyi. Wahyi kwa maana amri maalumu, maelezo maalumu yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lamma balagha al-arba'ina min umri, zama alipofikisha Mtume sallallahu alaihi wasallama miaka 40 ya umri wake, ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma hali ya kuwa awe ni mwenye kutoa bishara ya mambo yaliyokuwa mema, yani kuyazungumzia majambo mazuri ndani ya pepo, kuzungumza ndani mambo mazuri hapa duniani, lakini vile vile wanadhira, na mwenye kuzungumza mambo mabaya hapa duniani, lakini kadhalika na kuwaonya watu wasiende kuingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kazi kubwa Mtume aliyopewa, kwamba kuwapeleka watu peponi, lakini vile vile na kuwatoa watu katika moto, au kwa maana nyingine tunasema kuwatoa watu, kuwaingiza watu kwenye nuru, lakini na kuwatoa watu kwenye moto au kwenye giza. Hii ama haya ndiyo maisha alikuwa akifanya nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini si hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallama wadaiyan ila alhaqi biidhni, na akawa ni mwenye kulingania, yani hali ya kuwa ni mwenye kulingania watu wote waifuate haki, watu wote waelekee kwenye haki, lakini biidhnihi, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo maisha alikuwa anapambana nayo Mtume. Wasiraja munira, na yeye Mtume sifa aliyokuwa nayo, yeye ni taa, yeye ni mwangaza, yeye ni nuru, tena munira, yenye kuangaza, yenye kutoa mwangaza mbele. Yeye Mtume alikuwa na sifa hiyo, kwa sababu yeye kazi yake aliyopewa ni ya kukaa mbele, kuwavuta watu na kuelekeza watu kuelekea kula anapoelekea yeye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu watazamaji na Waislamu kwa ujumla, tukiendelea katika maisha haya, waqad budi alwahyu birru'ya sadiqa, alianza kuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndoto za ukweli. Alianza kuota ndoto za ukweli akiwa na umri wa miaka 40. Alipofikisha umri wa miaka 40, Mtume alianza kuota ndoto za ukweli. Fakana la yara shay'an, na akawa haoni jambo lolote, Fi naumihi, akiwa katika usingizi wake, illa haqqaqahu fi yaqdatihi, isipokuwa jambo hilo linakuwa ni la ukweli muda atakapoamka, jambo hilo linakuwa ni la ukweli. Kwa hiyo Mtume Muhammad, moja ya sifa aliyokuwa nayo, akiamka kila alichokiota usiku basi ni kile kile, yani ya tofauti ndoto zetu sisi na ndoto alikuwa akiota Mtume. Mimi na wewe tunaweza tukao tunaota malasafi shadidi, kwa umasikitiko makubwa kabisa, unaota umekusanya mihela mingi, asubuhi ukiamka huna hata mia, unaitafuta ya kunywa chai. Lakini sio sifa ya Mtume Muhammadin. Mtume alikuwa akiota anaota jambo la ukweli. Akiota ana fedha, fedha kweli. Akiota anasafiri, anasafiri kweli. Akiota ana, yani hivyo. Mimi na wewe ndoto zetu ndo hizo, mpaka tunaulizana, wewe ndoto yako umeota saa ngapi? Ndoto ya saa 10 10. Za uongo hizo. Alfajiri hiyo inakutaka kuja, afu unaanza kuota unasafiri, mara umepanda ndege, hujai, huna hata passport, unapandaje ndege? Huna visa, unapandaje ndege? Ndoto zetu za ajabu ajabu tu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu katika kupitia mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na sisi tukiota mambo basi yawe yale ya ukweli, mashaitani watukalia mbali, wasitusogelee. Kwa hiyo moja ya sifa na maisha aliyokuwa nayo Mtume ni sifa hiyo kwamba alikuwa haoni chochote usingizini isipokuwa akiamka jambo hilo linakuwa ni la ukweli. Kisha thumma nazala alaihi ruhul amin, akiwa ndani ya umri huu wa miaka 40 aliteremkiwa na rafiki yake na ndugu sahiba wake arruhul amin, ai Jibril. Ruhul amin ni Jibril, malaika huyu ndiye alikuwa huyu, kazi aliyoifanya amefanya kwa kazi kwa ajili, amefanya kazi na mitume. Yani malaika huyu ni special, alikuwa kwa ajili ya mitume, mitume waliotangulia, na mtume huyu alikuwa ndio kazi anazozifanya. Na amefanya kazi hizi na watu watukufu kabisa. Yani kiumbe huyu malaika yeye alitengenezwa special kwa ajili ya kufanya kazi na mitume. Sasa hapa akashukiwa na Jibril, huwa yataabadu fi ghari Hira. Wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yuko akifanya ibada katika pango la Hira, kama tulivyosema katika darsa zetu zilizopita kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokurubia mwaka wa 40, ahabba al-ibtiada, alipenda kujitenga na watu, akawa anaenda kupanda ule mlima katika ghara Hira kule, anafanya ibada. Lakini ibada aliyokuwa akiifanya kule ni ibada ya tafakur, ibada ya kufikiria. Kufikiria, shekhe, ni ibada kubwa sana, kwa sababu ukiwa unafikiria unaanza kumtafuta Mungu wa kweli, unaanza kumtafuta mtume wa kweli, unaanza kuwatafuta mitume wote. Lakini ukiwa unafikiria, unakaa unafikiria siku moja angalau dakika 10 20, unakaa unafikiria, hili jambo niloambiwa hili ni sahihi, hebu kaa ufikirie, usikurupuke kwenda kulifanyia kazi. Ibada ngumu sana hii, na ni ibada nzuri kweli kweli. Huko nyuma tunaona hata Ibrahimu alayhi salatu wassalam alifanya sana kazi hii, ibada ya kufikiria. Yeye alikuwa anauangalia ulimwengu, dunia ilivyo. Alipoona nyota akasema, huyu ndio Mungu. Nyota imefika pahala ikaondoka, akasema Mungu hawezi akawa anaondoka ondoka. Ilipokuja jua akasema mwezi huyu ndiye huyu tena mkubwa mkubwa huyu. Mwezi umeondoka, akasema hapana. Bado anaendelea kumtafuta yule Mungu, ibada ya kufikiria. Lakini alipoliona jua akasema sasa hadha akbar, huyu ndio Mungu mkuu huyu. Mwenyezi Mungu ameliumba jua, lina muda wake, linaondoka. Basi likaondoka. Lilipoondoka akasema siwezi kuwa na Mungu wa kuondoka ondoka. Mungu yupo.
Ndio akasema maneno ambayo yamenukuliwa kwenye Qur'ani, wajahatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard ila akhir al-aya, kwamba nauelekeza uso wangu kwa yule fatara samawati wal ard, aliyeumba mbingu na ardhi, huo ndo namuelekezea majambo yangu yote. Na mimi na wewe kuna siku ifike pahala useme hivi, wa ufawidhu amri ila Allah, mambo yangu namwachia Mungu, sisumbui kichwa tena. Hii riziki naihangaika nayo, mbona yeye ndo ameniumba? Kwa nini mimi nahangaika tena kuhangaika kiasi hichi? Fanya asbabu riziki, lakini mwachie Mungu akufanyie na ilete hiyo riziki. Mungu wewe anachotaka kwako ni sababu. Riziki wewe huwezi kutoa, anatoa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo atafakuru saa, kufikiria lisali moja, kuna baraka kubwa, kuna khairi kubwa. Tuko pamoja eh? Hapa Jibril alipomwendea Mtume Muhammad akiwa kule pangoni, na lile pango liko kule Maka, na alhamdulillah watu wanaokwenda hija wanakwenda eneo hili, wanakwenda eneo hili tabarukan na kujua historia ya ukweli kabisa kwamba hapa ndipo alipokuwa anakaa Mtume kwa ajili ya kufanya tafakur. Tumeelewana ndugu zangu eh? Lakini vile vile waallamahu kaifa yahdi nnasa as-sirata al-mustaqim. Jibril akawa anamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama vipi atawaongoza watu katika njia iliyonyooka, vipi atawaongoza. Akawa anapata maarifa, kufundishwa, kwa sababu Jibril yeye ananukuu kutoka kwa Allah, anamletea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wayurshiduhum ila ittibai dini alqawim. Lakini vile vile namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam atawavuta wao, namna gani atawavuta watu, atawasogeza watu kuja kufuata dini iliyonyooka. Hii ni system, na alikuwa akifikiria namna gani hawa watu ili wanifate mimi nifanyeje. Mimi na wewe kipande hichi inawezekana ukapata elimu kubwa sana. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kumbuka wakati huu yuko katikati ya makafiri, yuko katikati ya ushirikina, yuko katikati ya watu ambao hawana dini, ni vurugu, ndio anataka aishi na hawa. Unawatoa vipi wale watu? Hapa tunapata darsa kubwa, kwa sababu sisi tunaishi na jamii mbalimbali. Namna gani utamvuta dokta, namna gani utamvuta mgonjwa wako uliokuwa unamtibu ili aweze kuja kwenye Uislamu. Huruma utakayokuwa unamuonyesha, upole utakaokuwa unamuonyesha, ndio unamvutia yule mtu. Kama tulivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam zile sifa tano alizokuwa nazo. Zile sifa tano ni muhimu sana kwa binadamu yoyote ukawa nazo ili uweze kumvuta aliyokuwa mbali akaja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa ni mkali kiasi hicho kama watu wanavyosema ametumia upanga kueneza Uislamu. Mtume hajatumia upanga. Mtume katumia maneno matamu, Mtume katumia vitendo vizuri, Mtume katumia kauli zilizokuwa safi kabisa katika kuwavuta watu waje kwenye dini. Mimi na wewe hili nitakiwa tulione ili tuweze kuishi nalo. Maisha haya ni maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakurubia, yuko katika mwaka wa 40, yuko katika mwaka wa 40 sasa. Ndio maana unaona kwamba tunazungumza masuala ya pangoni kule alipokuwa anajificha, anakaa mwezi kuanzia siku 10 mpaka mwezi, siku 10 mpaka mwezi, akiwa kule anajisafisha ili aweze kupata kila ambacho anachokitaka. Hayo ndio maisha yaliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40. Lakini halatul arab, tuvuke tuingie ndani zaidi. Halatul arab qabla alislam, kabla ya Uislamu huu Waarabu walikuwa na hali gani? Halatul arab qabla alislam, Hali ya Waarabu ilikuwaje kabla ya Uislamu? Lazima tujue. Anasema kana al-arabu qabla al-islami mushrikina, walikuwa Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa ni washirikina. Washirikina. Na Qur'ani inasema innal mushrikina najasu, washirikina ni najis. Allah anatuambia maneno hayo. Washirikina walikuwa Waarabu kabla ya Uislamu, walikuwa ni washirikina. Yaabuduna al-asnama, washirikina hawa walikuwa wakiabudia masanamu. Na leo hii watu wanaabudia masanamu, wapo duniani watu wanaabudia masanamu. Kiabudia masanamu maana yake ushirikina, tayari unapingana na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Uislamu kuja, ushirikina inatakiwa uondoke duniani, na kuabudia masanamu inatakiwa yaondoke. Wayuqaddisunaha, lakini vile vile walikuwa wakiyatakasa, walikuwa wanakwenda kuomba pale, Mungu mkuu sijui nini nini, maneno kibao walikuwa wanaenda kufanya kwenye masanamu haya. Muislam, mimi na wewe tunasoma haya ili yawe funzo na ibra kwamba tusiweze kuingia katika majambo hayo ya kuabudia masanamu wala ya kwenda kuyatakasa. Wakanu yaktuluna auladahum, sikiliza, walikuwa Waarabu kabla ya Uislamu yaktuluna auladahum, wakiwaua watoto wao. Allahu akbar, Mungu atunusuru na hali hii. Walikuwa wakiwaua watoto. Sasa kama unafikia pahala mtoto wako mwenyewe uliomzaa unakwenda kumuua khaufan min aljui walfaqr. Angalia akili ya kimaskini kabisa hiyo, akili iliyofilisika. Kwa nini? Hali ya kuwa wanaogopa njaa na ufakiri. Yaani mtu anaogopa njaa, anamuua mtoto ili afe, yeye abaki. Sasa shekhe, huyu mtoto umemleta wewe, tena unaenda kumuua, afu wewe hivi ukimuua ndio unapata hela au unapata chakula? Haiwezekani. Waislamu inabidi wazinduke katika haya. Waislamu na ambao si Waislamu wazinduke katika haya, kwa sababu tunaipelekea jamii ili ione, iweze kujifunza kwamba njaa sio sababu ya kumuua mtu. Njaa kama tulivyosema, Mungu aliyotuleta duniani anajua mimi nakula kilo ngapi, anajua nakunywa maji mangapi, anajua kwa mwaka mimi nakula ngapi. Sasa shida nini? Kwa nini nijitaabishe? Mambo yako yaegemeze kwa Allah, mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatakuwa mazuri tu. Na hata Mwenyezi Mungu kuna pahala ameshasema msiwaue watoto wenu, wala taktulu auladakum, msiwaue watoto wenu khashyata imlaq, kwa kuogopa ufakiri na kitu gani. Msiwafanye hivyo watoto. Kwa sababu gani? Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku wao hao watoto na nyinyi, shida iko wapi? Msiwaue watoto. Na zipo familia zetu za maisha haya tuliokuwa nayo ya karne ya 21 zinapata tabu, zinaweka watoto mwisho wawili, mwisho watatu, ile family plan kwamba usiozaa watoto wengi utashindwa kuwalisha. Ni fikra hizi, ni fikra ambazo si sahihi. Mwenye kuruzuku ni Allah, mwenye kutoa riziki ni Allah. Wewe unawekaje limiti kwamba iwe hivi iwe vile? Hapana, tunawakumbusha jamii iweze kuona kwamba kila anayezaliwa ana haki ya kuishi mpaka umri wake Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipomwekea. Wayadfanuna bibanatihim. Waarabu hawa kabla ya Uislamu, Sheikh, walikuwa na mambo mengi sana ya kutisha. Wayadfanuna banatihim, walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike. Wahunna hayatun, ilhali watoto hawa bado wako hai. Subhanallah, Wanawaua, wanaenda kuwazika watoto. Mtoto yuko hai unaenda kumfukia. Wa idha bushira ahaduhum dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, akiletewa taarifa kwamba mkeo bwana akajifungua mtoto wa kike. Mwarabu alikuwa na moyo unakunjuka, unasusua, anakuwa na hasira. Ayumsikuhu ala hunin au yadusuhu fi turab, hivi nimlee kidhalili au nikamzike. Khashyata al-ari wal aib, subhanallah, kwa kuogopa aibu na fedheha za watu waliomzunguka. Hicho tu kwamba watu waliomzunguka watakuwa wanamcheka, watakuwa wanafanya hivi. Uislamu mashekhe umeelekeza haya ili tuweze kuona kwamba watoto wetu wana haki ya kuishi, watoto wetu na wenyewe wana haki ya kuishi, na sisi ndio kuwasimamia maisha yao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amesema tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyama, oaneni ili mpate kuwa wengi, na mimi mtume wenu nikajifakharisha siku ya kiyama kwa sababu mmekuja wengi. Hii ni fahari kwa mtume. Kwa nini unaenda kumua mtoto bwana? Wakanu mutanafirina mutashajirina, na walikuwa hawa Waarabu kabla ya Uislamu ni watu wa kugombana wao kwa wao. Watu walikuwa wanasemezana, wanapeana fedheha za huku na huku wao kwa wao. Yuharibuhum ba'dhum ba'dha, wakipigana wao kwa wao, liauhal asbab, kwa sababu ndogo tu. Unapigana na sababu ndogo za kijinga kabisa. Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni nguzo iliyosimama vizuri, ni nguzo ambayo tukisoma maisha haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha Mtume amepitia katika maisha haya, amepita katika maisha Waarabu wanauana, amepita katika maisha Waarabu wanachinjana, anapita katika maisha Waarabu wanazikana, amepita katika maisha Waarabu wanaabudia masanamu, amepita katika maisha ya Waarabu ni washirikina. Ndani ya hali hii ametoboa. Ndani ya hali hii katoboa. Na mimi na wewe, inawezekana unapata changamoto za kifamilia, inawezekana unapata changamoto za ndugu mbalimbali au jamii mbalimbali, lakini simama katika mstari. Ikiwa uko kwenye mstari wa haki, Muislamu, simama katika mstari wa haki, utafika katika safari hiyo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeona anawaita watu kuja kwenye haki, na wewe kama uko kwenye haki, basi hakikisha utafika. Utafika kwa sababu umesimama katika nyanja ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam changamoto hizo kapitia, na wewe hautokuwa ni wa kwanza kupita katika changamoto hizo. Watu wanafika pahala wanaenda kujiua, wanakufa, tunasikia katika vyombo vya habari sehemu mbalimbali. Hii yote hii ni watu kukata tamaa. Wala taqanatu min rahmatillah, Allah anasema kwenye Qur'an, msikate tamaa katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye yuhai, hafi, hasinzii, halali, muda wote yupo nasi, anatusimamia sisi majambo yetu, tunachotaka yeye anatufanyia, tukimuomba anatutekelezea. Kwa nini uende ukajiue? Kwa nini uende ukajimalize? Na ukijimaliza, shekhe wangu, kama wewe ni Muislamu, ni motoni, umejikatisha umri. Mtu anayejikatisha umri ni motoni. Uislamu unakataa kabisa jambo hilo. Isifike pahala mtu akajiua, akajinyonga, akala sumu, akafanyaje. Hii ni haramu, ni haramu kwenye Uislamu. Tunaona maisha haya, changamoto alizokupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi na wewe tunazungukwa na changamoto mbalimbali. Zile changamoto zipokee, zikubali, alafu kisha muombe Mwenyezi Mungu namna gani utamalizana na changamoto hii. Baada ya kuyasema haya katika siku hii ya leo kwenye darasa yetu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe tena katika darasa inayokuja kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.